Ilitokea tukio la uvunjaji kubwa katika manispaa ya Morogoro. Tukio lenyewe lilitokea, ilikuwa ni kwamba katika shule ya msingi ya Msamvu B tulipokea taarifa za ofisi au darasa ambapo zilikuwa zinahifadhiwa kompyuta kadhaa kwa ajili ya kuwafundishia watoto wetu wa shule ya msingi. Tulipokea taarifa kwamba kompyuta hizo zipatazo zaidi ya zipatazo 23 zimeibiwa baada ya kuvunjwa kwa mlango. Lakini katika hali ya kushangaza tukapata taarifa kwamba mlinzi ambaye alikuwa amekabidhiwa dhamana ya kulinda kompyuta hizo na mali nyingine za shule alikuwa naye ametoweka. Ametoweka vipi? Ametoweka pia na wezi. Baada ya kufanya kazi yake ya ulinzi kaondoka na wezi baada ya kuvunja na kuiba hizo kompyuta. Hizo kompyuta ni kompyuta aina ya Dell, ni desktop. Sasa baada ya tukio hilo, jeshi la polisi tulijipanga na kuanzisha misako ya nguvu mara moja. Katika misako hiyo ambayo ilikuwa ni mikubwa kufanyika hapa katika manispaa Morogoro, ilipofika majira ya mchana, majira ya saa 7, tukafanikiwa, askari wetu mahiri wakafanikiwa kuwakamata watu watatu ambao baada ya kuwahoji tukafanikiwa kujua mahala ambapo hizo kompyuta zilikuwa zimewekwa zikiwa zimefungwa kwenye viroba kadhaa tayari kwa ajili ya kupelekwa sokoni. Katika upekuzi tumefanikiwa kupata baadhi ya kompyuta ambazo zimeibiwa, hivyo kufanya kompyuta ambazo zimeibiwa kuwa 21 ambazo tumeweza kuzirudisha, ambazo zilikuwa tayari zimekwisha ibiwa tayari. Kwa hiyo sasa vielezo hivyo vyote vimechukuliwa kule maeneo ya Kihonda na vimeletwa hapa na tumewashikilia watu watatu. Mlinzi ni kati ya watu ambao walihusika moja kwa moja na ile tukio, kwa sababu hawa watu watatu wamehojiwa na wamekiri kabisa kuhusika na hilo tukio. Yule mlinzi anatafutwa, atakamatwa. Nina uhakika atakamatwa. Jitihada kubwa zinazoendelea kufanywa na vijana wetu, hana muda mrefu naye atatiwa mbaroni kama hao wenzake. Kwa hiyo mali hizo ambazo zilikuwa ni mali ya serikali, mali ya shule na zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu zimeweza kupatikana. Kwa hiyo ni jambo la faraja kwa wananchi wa manispaa Morogoro, shule yenyewe ya Msamvu B, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa
Ni jambo ambalo litustua, na kwa kweli napenda kushukuru sana jeshi la polisi mkoa wa Morogoro na kwa maana ya wilaya ya Morogoro kwa hatua kubwa. Tunaposema sasa serikali ina mkono mrefu, kwa sisi wengine ambao tukio kama hili limetokea sasa tunaamini kwamba jeshi kweli linafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo naweza.